Adhamu Mungu wangu, pokea utukufu, wewe unaishi na kudumu milele yote. Pokea mfalme uliyetukuka milele yote. Wewe ukae katika kilima chako kitakatifu, Mungu usiyefananishwa na kitu kiwacho chochote. Wewe umekuwa ni Mungu wa miungu, kwa sababu wewe ni huo mwanzo tena huo mwisho. Zaidi yako hapana Mungu mwingine, na hapajawahi kuwa na hapatatokea. Maana wewe ni Mungu ambaye umebeba umilele ndani yako. Ndiposa ulipomfanya mwanadamu kubeba umilele ndani yake. Lakini tazama tulivyoharibu, mfalme wa amani. Lakini Baba hukutuacha, kwa sababu wewe ndani yako kuna umilele. Bado matamanio yako yalikuwa ni umilele ukae ndani yetu. Ndiyo maana ulipomwachilia mwanao wa pekee, ulipoitoa nafsi yako ya pili kwa ajili ya kuweka tena umilele ndani yetu. Nani aliye kama wewe Mungu? Hakuna, hakuna. Tumeona miungu isiyozungumza, isiyotoa sauti yao. Tumeona miungu isiyopiga hatua katika mwendo wao wote, lakini tumekuona wewe uliyetembea mpaka mwisho kabla ya mwanzo, ukatangaza mwisho tangu mwanzo, unaishi katika mwisho tangu mwanzo. Wewe ni Mungu uliye hai, wewe ni Mungu unayestahili, wewe ni Mungu uliyetukuka. Wacha heshima zikurudie wewe, kwa sababu unastahili. Wacha mioyo yetu Bwana ikuinamie wewe Mungu, wacha nafsi zetu Bwana zikuinamie wewe peke yako. Wacha Baba ukaitwe Mungu, kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna aliye kama wewe, kwa sababu utabakia kuwa Mungu, kwa sababu wewe ni Mungu. Mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, sifa na utukufu wacha zikurudie wewe. Watoto wako tuko mahali hapa Bwana, umetukusanya tangu ilipoanza siku ya leo, ilipoitwa kwako leo na kwetu leo. Tumekaa mbele zako mfalme wa amani, tunautafuta uso wako, tunatamani kukaa katika utukufu wako. Na Baba, tunaomba kwa uachilie utukufu wako ili tukazame ndani yake kwa neno lako ambalo Bwana tangu asubuhi umesema na kanisa, tangu asubuhi umejifunua kwetu, na hata sasa pia Bwana tunakupa nafasi nyingine tena ukajifunue kwetu kwa jinsi yako. Utukufu, heshima na adhamu vikabaki kwako wewe unayestahili. Sisi tutabaki kuwa wajoli na watendakazi wako, kuliachilia kile ambacho Bwana umekikusudia kiingie ndani ya mioyo yetu. Nami niko tayari kwa ajili hiyo, ukanitumie kama chombo. Roho Mtakatifu ndiye mwalimu wetu, na ukasimame katika zamu yako na katika nafasi yako, ukiachilia kinachotoka katika kibao cha Baba yetu, ili sisi watoto tukapate kupokea. Kafungue masikio yetu ya rohoni, tukapate kusikia na kusikizishwa yale yatokayo katika kibao chake Baba yetu. Twajiweka wakfu sasa, tukijitiisha chini ya uongozi wako Roho Mtakatifu, chini ya uweza wako na mamlaka yako Yesu Kristo. Ndani ya damu yako tunajichopya tunapokaa kujifunza juu ya damu yako takatifu, ili ule uweza wako na mamlaka ulio ndani ya damu yako ukatutembelee siku ya leo tena. Asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu, na ni kwa uaminifu wako Baba umetupa sisi neema ya kukaa siku ya leo, na ni katika jina lako Kristo Yesu tumeomba na kushukuru, na kanisa tuseme amen. Amen. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Mungu wetu ni mzuri, ametupa neema ya kukaa nyumbani kwake siku ya leo. Mungu akubariki uliyepata nafasi ya kuja. Mungu akubariki mwalimu wa Sunday School ambaye Mungu amekutumia kwa jinsi ya pekee kusema na kanisa lake. Huu ni wakati ambao kanisa la Kristo linatakiwa kuwa makini sana sana tena sana.
Lakini ili niweze kuwa makini, lazima niutie moyo wangu ufahamu. Ufahamu ambao nitaweza kumuelewa Mungu anasema nini na mimi. Na si kusema tu kwamba akishasema nikayatambue majira katika anachosema, kwamba tuko katika majira gani na nyakati gani ambazo tunatembea nazo hata Bwana aseme anayosema. Lakini hii itanichukua mimi kulipa gharama ya kuondoka kwenye mazoea. Nikiondoka kwenye mazoea, nitatembea kwenye majira yake. Nisipoondoka kwenye mazoea, nitabaki hapo, nitasikia, lakini itapita, itaenda, na mimi nitabaki pale pale. Lakini tunatamani ya kwamba kila neno ambalo Bwana anasema nasi lisidondoke chini, bali lipenye katika mioyo yetu na tukayafanyie kazi. Bwana amesema kwa jinsi ya pekee sana asubuhi, na mwenye masikio akasikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ni mtakatifu kwa manake analikusanya kanisa lake. Hakusanyi kanisa lake kwa njia nyingine yoyote, anakusanya kanisa lake kwa namna ya kujitangaza kwamba yeye ni nani. Wachezaji mpira ama hivyo wanaofanya mambo mengine, au wanacheza dansi zao, wanaoimba na kufanya mambo yote, hauwezi kuwajua ama huwezi kuwafahamu kwa kusikia tu kwamba kuna timu fulani, lakini wanatambulika na kujulikana wanapokuwa uwanjani. Pale uwanjani ni mahali ambapo ni pao pa maonyesho. Kwa hiyo huwa wanajitangaza pale. Kwa hiyo hata wewe ukienda ukiwaona sasa, ukienda kusema habari ya timu fulani, yani natoa mfano tu, ukienda kusema habari ya timu fulani unasema kutokana na uhalisia, kwa sababu kuna kitu uliona. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hichi ndicho anachokifanya Mungu sasa hivi, kwa sababu kwa wale wanafunzi watanielewa, na hata kwa wale ambao wako hapa kanisani mtanielewa, kwa sababu vitu hivi nimekuwa nikivisema kwa wakati wakati ama kwa vipindi vipindi. Tumekuwa tukisema ya kwamba wokovu wetu umezunguka kama mduara, na umezunguka kama mduara ukiwa umeanzia kwenye uumbaji, na kuanzia kwenye uumbaji mpaka kuja kufika mwisho lazima mshale ugote kwenye mwisho unaokuja kukutana na mwanzo, kwa sababu ule mwisho unaokutana na mwanzo ndio utakaokuja kufunua uhalisia wa bibi harusi wa Kristo, uhalisia wa kanisa. Manake Kristo anapokuja kuchukua kanisa lake, ama ikatokea labda mimi nimeondoka kabla nikaenda, nitafunuliwa katika ile sura ambayo Mungu alimuumba mwanadamu mwanzo, ndio tutafunuliwa kwa sura hiyo. Sasa watu tuondoke kwenye huu wokovu ambao usiokuwa na PO box, usioeleweka, wa kurandaranda, usiojulikana unaenda wapi. Utafika mahali utaachwa. Maana wakati mshale, niseme tu kama saa, mshale unaenda unaenda, na kila unapoenda hatua ya nyuma inakuwa imepita, inaelekea kwengine. Kwa hiyo Mungu hasemi na sisi ama hafanyi yale anayoyafanya sasa kwa sababu ya wakati ule uliopita, bali ni kwa sababu ya wakati unaokuja, kwamba ule mshale unaenda zake. Sasa mimi kama ni kanisa, alafu nikawa natazama na kuangalia maisha yangu kwa mshale wa nyuma, uliendaga huo, ulifutika, hauko tena. Manake ni nini? Manake ni kwamba tumeingia hapa ibadani saa 2:30 kuanza ibada. Hakuna saa 2:30 utaiona tena hapa leo hii. Kwa sababu gani? Imeenda na haitakuwepo tena. Sasa kile ambacho nilikuwa natakiwa kukifanya saa hizi, kama sikuweza kukifanya, ina maana wakati wake umepita. Ndio maana yake hivi. Wakati wake umepita. Sasa na sisi kama kanisa tunatakiwa tuelewe hicho ili tuweze kuishi katika umakini. Yaani kama kuna wakati wa kuishi kwenye umakini, mimi wakati mwingine nasema natoa rai. Natoa tu rai yangu na kuasa tukae katika umakini. Mungu wetu ni mtakatifu na hakuna mahali tunaenda.
Kama hatuwezi kutendea kazi hayo ili tuweze kufika katika kile cheo. Achana na hizi injili ambazo unasikia kwamba kuna sio kila mtu atafluku. Wakati ule mwizi msalabani anapata nafasi ya kufluku na kuingia paradiso, sio kila mtu aliingia. Kuna watu walikufa. Wakati yeye anakata roho, kulikuwa na roho zingine zilikuwa ziko zinaondoka, lakini kwani zilienda paradiso? Ya kwake ndio ilienda. Sasa sio kila mtu atapata hiyo neema. Ndio maana nasema kwamba hakuna mtu, usitembelee injili ambayo ni mfu. Injili iliyo hai ni ile ya msalaba. Msalaba ambao unanitaka mimi kuwa vipi kutokana na gharama iliyolipwa pale. Yesu kama angekuwa anajua kwamba tutaenda kwa kufluku, na ni taabu gani anatuletea sasa huku duniani sisi watu tuliookoka, kwamba tuanze kuishi kutafuta utakatifu na kuishi na ni taabu gani hii? Angetuacha tuishi, tungeishi kama tulivyo, kwa sababu kuna kufluku, si ndio maana yake? Kwa sababu hakuna kufluku, ina maana kwamba kuna gharama natakiwa niilipe, na gharama hiyo nitakayoilipa ni tumeambiwa na mstari msingi ni yule wa Ibrania 12:14. Nitafute kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Ondoa makorokoro ambayo yaliyoko ndani. Mimi sihubiri alichokuwa nahubiri. Ondoa makorokoro yaliyokuwa ndani yako. Hakikisha katika maisha yako hakuna mtu unamweka ndani yako. Hakuna mtu unamweka ndani ya nafsi yako. Huyo mtu akikaa ndani ya nafsi yako atakuvuta akupeleke jehanamu. Hakikisha hakuna mtu anakaa. Sio kuna mtu anaelewa anasema nini? Hakikisha hakuna mtu anakaa. Kwa sababu unaweza ukashindana na ukashinda dhambi zingine, lakini kuwabeba watu ukashindwa kuishinda hiyo dhambi, kwa sababu kila siku kuna watu wanakuumiza. Kila itwapo leo kuna watu wanakuuza. Kila itwapo leo kuna mtu alifanya hivi, alifanya hivi. Sasa unaishije na watu hao? Ina maana lazima kwangu mimi kufanyike kitu cha ziada ndio niweze kuishi na watu hao. Kwa sababu Yesu hajataka tuondoke duniani, ametuweka hapa hapa. Na hao hao, na Biblia inasema kwamba hata wabaya waliumbwa kwa kusudi la ubaya. Sasa kama waliumbwa kwa kusudi la ubaya, ina maana wao wamewekewa vikwazo ndani yao ili wakwaze watu. Ila kinachotakiwa ni kwamba ndani yangu kusiwepo na kikwazo, ili kikwazo chake kisininase mimi kwenye mtego. Sasa kama kikwazo cha mtu kitakuwa kinaninasa mimi kwenye mtego, ina maana nina shida. Sasa hakikisha kwamba dhambi zingine hazina mnaso wa namna hiyo, isipokuwa hii inayohusu mtu. Kwa hiyo neema Mungu itutoshe kwa kuyatambua majira ambaye Mungu anasema na sisi kwamba anataka tuweze kuishi. Amen. Tuna somo tunaloendelea nalo la damu ya Yesu, na hii ni somo ambalo tumelianza wiki iliyopita, ambalo katika hilo tuna vitu ambavyo tuliangalia, tuliweka kama utangulizi tu. Kuna vitu ambavyo tuliangalia tukapita kwayo, ambalo somo linaitwa ushindi wangu katika damu ya Yesu, ndani ya damu ya Yesu. Kuna vitu ambavyo tuliangalia tukaona kwamba damu ya Yesu ina uhai ndani yake na inatenda, ambapo tunatakiwa kutambua hilo. Tuliangalia wiki iliyopita. Na mimi kutambua kwamba damu yake iko hai. Kuna msemo watu wanasema, vijana wanasema, na watu wa aina zake wanasema, damu yangu bado inachemka. Si wanasemaga sana hivi? Na siajibu hata wewe ulishasemaga hivi, si ndio? Damu yangu bado inachemka. Maanake huyu mtu anathibitisha nini? Anathibitisha uhai kulioko ndani yake. Kupitia nini? Kupitia damu. Lakini kama damu ya Yesu kwetu sisi ambao tuliokoka, damu yake inatakiwa iwe hai ndani yetu. Ina maana damu yake ikiwa hai ndani yangu, itachemka ndani yangu. Na itakapochemka ndani yangu, unafikiri wale wanaosema damu yangu bado inachemka, mimi bado kijana, damu yangu inachemka, so wanasema kwa sababu ya mambo yao. Kwa sababu ana mambo yake, ana vitu vyake anataka kufanya. Wengine wanasema hivyo kwa sababu ya ngono, kwamba mimi bado ni kijana, mimi si nini na nini na nini. Wana uhalali wao wa kusema vitu. Na kila mmoja anasema kwa mimi niliokoka nina uhalali pia wa kusema kwamba damu ya Yesu inachemka ndani yangu. Jana tulikuwa hapa tukijifunza na kuna vitu tuliviangalia, nikasema kwamba damu ya Yesu inakutengeneza, unakuwa miaka yako inarudi nyuma. Yaani unarudi nyuma kabisa. Tukacheka sana hapa, tukafurahi kuhusiana na jinsi ambavyo kazi ya damu ya Yesu kazi inafanyika na damu ya Yesu.
Kwa nini? Kwa sababu damu ya Yesu inakuwa ina uhai na inachemka ndani yetu. Sasa kama inachemka ndani yangu, inanichemkia mimi ili kufanya nini? Ule uhai wa damu unaochemka ndani yangu ni kwa sababu ya kusudi la ufalme. Na mimi kama nimeokoka, alafu kwenye kusudi la ufalme nimelala, ina maana hakuna uhai wa damu ya Yesu ndani yangu. Hakuna. Sasa nikisema kuchemka, sizungumzii kuchemka kusimama na kuhubiri na kupiga kelele na kunguruma sana, hapana. Inazungumzia kuchemka kwa maana ya kutendea kazi yale ninayotakiwa kuyatendea kazi kulingana na neno lake. Sasa damu inachemka ya Kristo Yesu ambayo ndiyo kuchemka kwake inaniweka mimi kwenye uhai wa utendaji juu ya zile kanuni zake Mungu, ili ziweze kuwa hai kwangu na niwe na wepesi wa kuzitenda. Sasa ikifika mahali hakuna wepesi wa kutendea kazi kanuni za Mungu, ina maana kuna damu ya Yesu imepoteza uhai wake ndani yangu. Kwa hiyo wiki iliyopita tukaona kwamba damu ya Yesu ina kazi kubwa sana kwetu, na damu hiyo tukaona kwamba imepotea katika kanisa. Bwana alisema kwamba aliponipa akaniambia kafundishe kuhusu damu yangu kwa sababu imepotea na ikapoteza uwezo wake wa kiutendaji kwa kanisa. Sasa sio kwamba yeye anafurahi anapoona kwamba damu yake haitendi kazi kwa kanisa, kwa sababu hata jana tulijifundisha kuhusu damu ina clot, damu inavilia. Tunasema damu inapovilia inakuwa imepoteza uhai. Sasa damu ya Yesu kwa lugha nyepesi ni kwamba imevilia ndani ya watu. Watu sisi ambaye ni kanisa, baadhi ama wengi ama kadhaa, damu ikawa imeclot kule ndani, na inapokuwa imeclot kule ndani inakuwa haina, ikiganda inapoteza kwanza hata ile sura, kwa sababu rangi ya damu iliyo hai iko na wekundu wake na damu iliyovilia ina wekundu wake, kwamba zile rangi zinatofautiana, na ile rangi ya damu ambayo ina uhai inaonyesha pia wepesi wa ile damu, kwa sababu mahali damu inapita kwenye mishipa, mahali damu inapita, inapita ikiwa ni nyepesi. Sasa damu ikisha clot, ikisha vilia, haiwezi kupita mahali inapotakiwa kupita, kwa sababu mishipa ile ni membamba na inataka kitu ambacho ni chepesi. Ni kama vile mtoto mdogo huwezi kuanza kumsongea ugali ule wa Kijaluo. Nikisema ugali wa Kijaluo si tunaujua, ambao ukipigwa nao usoni unaweza ukaanguka. Mgumu, mgumu. Kwa hiyo mtoto mchanga alafu ukamlisha kule. Mtoto anapiga kelele na kabo, wewe unamwambia kula, kula, na kumchapa na kumfunga po, utamuua kwa sababu mishipa hiyo kupitisha. Koo yake ni nyembamba, ina uwezo wa kupitisha kitu ambacho ni laini. Sasa hayo ndiyo maisha ambayo watu waliookoka wanaishi, ambao damu ya Yesu imevilia ndani yao. Wanailazimisha ipite mahali ambapo haina uwezo wa kupita, kwa sababu mishipa ambayo inatakiwa damu hiyo kupita. Si mnajua tuna mwili wa rohoni. Kwa hiyo nikisema mishipa mnanielewa. Nimetoa kuhusu mfano wa mwilini, tunaingia kwenye roho, kwamba ile mishipa inayopitisha ile damu inataka ipitishe damu iliyo hai ndio iweze kutembea, lakini kwangu damu imevilia, alafu mimi nailazimisha iweze kupita pale. Hakuna uhai na hakuna kitu kitakachoweza kufanyika. Matokeo yake ndio maana tunakutana pia na uharibifu wakati tukitazamia kukutana na kitu ambacho ni chema, lakini neema ya Mungu iweze kutosha. Sasa Bwana ndo akasema, aliagiza kabisa kwamba alinipa mambo mawili, nifundishe damu ya Yesu na jina la Yesu. Kwa hiyo tukimaliza, nikasema tuna safari ndefu sana, tukimalizana na damu ya Yesu tutaingia kwenye jina la Yesu. Akasema hivi vitu viwili vimepoteza thamani yake kwa kanisa. Na ndio maana nikasema kwamba kanisa tuwe makini, kwa sababu Bwana anarejea, kwa sababu alisema narudi. Kuna neno alilitumia akasema narejesha, alisema narejesha, na nataka kurejesha uhai wangu ndani ya kanisa. Kwa nini anataka kurejesha uhai wake ndani ya kanisa? Kwa sababu karibu anakuja kuchukua kanisa lake.
Sasa hauwezi kuja kuchukua kanisa ambalo lililoko, kwa sababu hakuna kanisa, na kanisa halionekani kwa mtazamo wake yeye wa jinsi ambavyo anataka kanisa aweze kuliona, kwa sababu ili uhai wa kanisa uweze kuonekana lazima damu iwe inatembea. Damu yake lazima iwe iko kazini inatembea, ndio uhai wangu mimi utakuwepo. Sasa damu ambayo imevilia ndani yangu, damu hiyo inayotembea ndani yangu inapimwa na thermometer iliyoko kule kwake. Kwa hiyo damu yake mwenyewe anajua, kwa sababu ni connection ya mimi na yeye. Kwa hiyo damu inapotembea ndani yangu kwake yeye ana taarifa. Sio kwamba damu yake itakuwa inafanya kazi kwangu yeye kama hana taarifa. Ndio maana nakuta mtu anafikiri anaweza akaishi maisha anayotaka, alafu akaitumia damu ya Yesu ifanye kazi. Mwenye damu hiyo ana taarifa na damu yake. Kwa hiyo kwa sababu ana taarifa na damu yake, kwako wewe hakuna tena mawasiliano, kwa sababu damu ile ambaye ilitakiwa iwe hai ndani yangu imevilia na haina, imepoteza ule uhai. Kwa hiyo wewe nitapiga kelele huku na damu ya Yesu nitaimba, na damu ya Yesu nitasema, na damu ya Yesu nitatafuta vifungu vyote vya kwenye Biblia kuhusu damu ya Yesu, lakini haitainua damu ya Yesu ifanye kazi, kwa sababu connection na mwenye damu imekata. Kwa sababu ninapoita damu ya Yesu, ni yeye ndo anayeiachilia ili iende kufanya kazi inayotakiwa kufanya ndani yangu. Kwa hiyo ipite sasa kwenye ile mishipa ya mwili wangu wa kiroho, isababishe yale yanayotakiwa kusababisha, kwa maana kuweka uhai juu ya kile kinachotakiwa kuingiziwa uhai. Kwa hiyo sasa kama ni uhai wa uponyaji, itapenya, itapeleka uhai wake wa uponyaji. Kama ni uhai wa hiki na kile, itapenya. So damu ya Yesu akasema imepotea, haifanyi kazi, imepoteza thamani yake na jina lake. Na sisi ni mashahidi tu, tunafahamu kwamba jina la Yesu na damu ya Yesu imepoteza. Kwa hiyo ni task ambayo tuko nayo, ni kazi ambayo tuko nayo ya kujifunza kuhusu damu yake Yesu. Na kujifunza ni kwa maanake kuna jinsi anataka tuweze kuandaliwa kwa ajili hiyo. Katika kuendelea na kuangalia yale ambayo tulijifunza mwaka jana kwa wale, sorry, wiki iliyopita kwa wale ambao hawakuwepo, tuliona pia kwamba damu yake Kristo Yesu imebeba vitu ndani yake. Sasa tutafika kipindi ndo tutaanza kuvitaja hivyo vitu. Tutavitaja kwa kirefu sana atakavyokuwa anaeleza tutavitaja, lakini kuna vitu vimetajwa. Kuna vitu vitano ambavyo ndo tulizungumza juzi, tukataja vitatu nafikiri, vingine viwili ndio tutaenda kumalizia leo, alafu tutaenda kwenye ukurasa mwingine. Lakini tukasema kwamba ili mimi niweze kuwa tajiri wa kimwili, mimi niliokoka, wachana na watu wa duniani, mimi niliokoka niweze kuwa tajiri wa kimwili, si kwa kukimbia kimbia na kupokea na kuomba, kuombewa, kufanya nini, bali kwanza utajiri wangu wa rohoni unatakiwa uwe established, ujengwe. Utajiri wa rohoni ndio unaojenga utajiri wa mwilini kwa mtu ambaye aliokoka, na tumefundishwa hapa asubuhi. Na umasikini wa mwilini unatokana na umasikini wa rohoni, kwamba leo kanisa tunaliona kuzunguka kwake ni kwa sababu ya umasikini wa mwilini, lakini tatizo ni kwamba kanisa halina taarifa ya kwamba umasikini huu wa mwilini umesababishwa na nini. Umesababishwa na umasikini wa rohoni. Sasa umasikini wa rohoni unasababishwa pia na mahali damu ilipovilia, ilifunga ukurasa wa damu yake kutembea. Kwa hiyo huku kwengine kwenye maisha yangu, yani kwenye mwili wangu wa kiroho kumekufa. Kwa hiyo kwa sababu kumekufa, hakuwezi kuzalisha tena. Na ili iweze kuzalishwa lazima ule mfereji uweze kufunguliwa, na ndio hicho anachotaka kufanya. Kufunguliwa kwa maana kwamba ile damu iliyovilia basi iweze kuzibuliwa pale na kuweza kuondoka. Na inazibuliwa kwa jinsi gani? Kwa kuijua thamani ya hiyo damu, ili sasa kuweza kufanyia kazi, ndiposa ianze tena. Yani kama nilipoteza ramani niweze kurejesha ramani, ndipo sasa damu hiyo ianze kutembea kama jinsi ilivyotakiwa kutembea. Damu ya Yesu, kanisa tuelewe kitu kimoja. Mimi na thamani ya Yesu, mimi nasema Yesu ni very expensive, ni wa gharama kubwa sana. Sivyo kama kanisa tunavyomfikiria kwa sababu aliangikwa pale msalabani. Achana kuangalia mateso ambayo aliyapitia ili mimi niweze kukaa kwenye utukufu. Tulisema Kiliyopita, niweze kukaa kwenye utukufu. Na ili niweze kukaa kwenye ule utukufu sasa, ndio damu yake iweze inakimbia, inatembea tena, ina uwezo wa kutembea. Inavyotembea inakimbia rest ndani yangu. Ndio kile tulikuwa tunasema jana hapa. Hata kama wewe ni mzee wa miaka 70 utakimbia kama mtoto ama kijana wa miaka 18. Kwa sababu kinachokuendesha wewe sio huu mwili wa damu na nyama, ni ile nguvu ya damu na uhai wa damu ya Yesu unaotenda kazi ndani yako. Kwa hiyo utajikuta unakuwa na wepesi. Sasa wewe leo ni kijana, wewe leo ni mtoto, wewe leo ni mtu wa makamu. Kuja kanisani mpaka uvurutwe, kuomba mpaka uvurutwe, kusoma neno mpaka uvurutwe. Kuna uhai ndani ya mtu kweli? Hakuna uhai ndani ya kanisa. Lakini uhai ukiwepo, ile resi ya damu itakavyokuwa inakimbia itanipeleka mimi spidi, na inanipeleka mimi spidi kwa ajili ya kufanya yale ambayo natakiwa kufanya. Nitaona tu, mimi nitaona na wewe utaona. Kama kuna mtu mvivu hapa na akafanyia kazi hili, alafu ataona. Utaanza kuona tu kuna vitu vinaanza kuumbika ndani yako. Ufahamu wako unaanza kufunguka juu ya Mungu. Ufahamu wako unataka, yani utaona, hakuna mtu atakwambia wala mchungaji atapiga kelele na wewe, lakini utaanza kuona wewe mwenyewe unaanza kuwa active. Unakuwa active kwa sababu mifereji yako imeanza kutembeza ile damu iliyo na uhai wa Yesu ambayo ina rejuvenate, inahuisha nafsi yako. Nafsi yako ikihuishwa, mwili wako utakimbia, kwa sababu utakuwa na energy, utakuwa na nguvu. Ile nguvu utakaokuwa nayo ya kiroho ndiyo energy yako ya kutembea na kukimbia katika masafa ya maisha yako ya kiroho. Lakini kanisa linataka kubeba maisha ya wokovu ya kiroho, ya wokovu katika mwendo wa kiroho na maisha ya kimwili. Hivyo ni vitu, yani ili basi huku kuweze kutembea maisha ya, yani kwenye eneo la mwili lazima kuwe kumekufa. Na kuclose damu ya Yesu ndani yangu ni dalili ya mwili kuwa hai. Kwa hiyo damu ya Yesu haina uwezo wa kupenya kwenye mishipa ya damu ndani yangu. Kuna damu tayari ninayo mimi, nilishapewa, ambayo ndio inatembea kwenye mishipa hiyo. Kwa hiyo hiyo clash ambayo inayotokea pale inabidi damu ya Yesu isimame, kwa sababu ile sio site yake. Haiwezi kutembea kwenye mishipa ya damu na nyama ya mwilini. Kwa maana yake inatembea kwenye mishipa yake ya rohoni, na ikitembea kwenye mishipa ya rohoni, mwili unatakiwa huo umepoteza nafasi yake. Kwa hiyo ndio nafasi ile ya rohoni inainuka na kusimama. Kwa hiyo mwili utaendeshwa. Tumeambiwa habari ya nafsi, mwili na roho hapa. Kwa hiyo mwili utaendeshwa, utaanza kukimbizwa. Kwa hiyo mwili wako utakuwa na nguvu mpya. Ule uvivu utakuwa umeondoka, utapata nguvu mpya. Si Biblia inasema jamani, watapata nguvu mpya na wataruka kama tai. Yaani utakuwa na uwezo wa kuruka, wa kukimbia kama vile ambavyo wewe ni mtoto mdogo. Lakini ni kwa sababu hiyo. Sasa yote hii damu ya Yesu ndio inafanya hiyo kazi. Kwamba damu ya Yesu ina uwezo, yani sisi maisha yetu, kwa maana uhai wangu mimi katika wokovu hausimamishwi kwa sababu mimi najua kuomba sana. Naomba hilo kanisa tulielewe. Pamoja na kwamba sisemi tusiombe, lakini uhai wangu wa kiroho kama damu ya Yesu imeclose ndani yangu, wewe wako unataka kuomba, jifungie ndani hata miaka 40, utatoka na utabakia wewe yule yule, kwa sababu hakuna mahali damu ya Yesu inapenya kuweka uhai ndani yako. Na kama uhai haupo ndani yako, hakuna mwendo wa kiroho. Ndio maana tuna watu wamekaa ndani ya makanisa miaka 10, miaka 20, miaka 5, mwaka mzima, hatembei, maisha yake ya kiroho hayatembei. Kila siku ukimsikia anaongea mambo ya mwilini tu. Lakini kuna mwingine ameingia ndani ya kanisa ana miezi 6, unamwona anakimbia, Tafuta uhai wa damu ya Yesu kwenye mishipa yako, ili ndipo wewe, kwani mkisikiliza nikueleze, ukienda hospitali yoyote yenye akili, kwa sababu hospitali zingine za kichochoroni maana sijui, lakini nenda hospitali yoyote, nenda hapa Aga Khan, nenda kachukue kadi pale, umelipa pesa ama kama una kadi nini, sijui kadi za nini, chukua kadi yako, utaambiwa ingia chumba namba 1 kwanza. Chumba namba 1 kuna thermometer pale. Hauingii kwa daktari kupima ugonjwa kwanza, unataka waone mtembeo wako, uzima wako ukoje. Hao ni daktari wa duniani. Alafu unafikiria kwa Yesu unaweza ukataka tu kichochoro chochote ukaenda na yeye akakufuata kule kichochoroni kwa sababu umefunga na kuomba. Hapana, kuna thermometer nayo pia inapima. Kwa kabla hujaingia chumba namba 3 kuonana na daktari, maombi yako yaweze kusikilizwa na daktari, ajue kwamba una malaria ama una typhoid ama una nini. Chumba namba 1 lazima uingie. Damu yake Kristo Yesu lazima ionyeshe uhai wake ndani yako. Ili ule uhai ndio utakao kufanya wewe uingie kwa daktari. Na wewe ukitoka pale chumba namba 1, kabla hujafika kwa daktari washapeleka taarifa zako kwa daktari. Wewe unaingia pale, hataki kuona hata hiyo kadi yako. Anafungua kompyuta, unaitwa nani? Maana kuna majina ya watu wengi. Naitwa Helen. Anakuona kwenye kompyuta, taarifa zako ziko pale, anajua mwendo wa damu yako unaendaje, anajua temperature yako ikoje, anajua kila joto lako likoje, kila kitu anakijua. Alafu leo unafikiri kwamba Mungu hakuoni, ila utakapofunga siku 40 ndio atakuona. Anakuona hata usipofunga. Anakuona hata usipoomba. Ila sijasema tusiombe. Mimi nafundisha habari ya damu ya Yesu ili tuvuke katika kiwango ambacho tumedanganywa nacho, alafu tukajikuta hatutembei, hatusogei, tunakonda, tunachakaa mwili kwa sababu ya kufunga, lakini rohoni kwa sababu tulichakaa. Kama roho ilichakaa, ukifunga siku 40 ukitoka utatoka umechakaa. Lakini kama rohoni kumenawiri, funga siku 40 tena unatembea, hakuna mtu anajua kama huli. Hakuna mtu anayejua kama wewe hauli. Hakuna mtu anayejua kama ulitoka kufunga. Unaonekana uko smart, uko vizuri, unaonekana umependeza. Why? Kwa sababu kuna uhai. Kwa sababu kuna nini? Uhai. Na ule uhai huo sasa ndio unao sustain, unaonipa mimi nguvu ya kutembea hizo siku zote za kwenye kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa kama kanisa, Bwana ametaka somo hili lifundishwe kwa sababu hakuna taarifa zinaenda kwake. Kama zinaenda lile ya ti, anakaa tena ti, lakini ilitakiwa taarifa ziwe zinaenda, kuwe na mawasiliano kati yake na kanisa kupitia damu yake. Na kwa sababu hamna, na hamna kwa sababu sote tunafahamu kanisa limegeukia wapi, kwamba watu wameenda kuchukua vitu ndivyo wanavyofanyia kazi ambavyo havina kupeleka taarifa kwa Yesu, maana havimuhusu. Kwa hiyo mmeenda kupewa mafuta, mafuta yanatumika kimadhabahu, lakini kwa matumizi mabaya watu wanapewa. Mmeenda kupewa sijui maji, umeenda hayo ambayo watu wanapewa, sijui ni kitambaa, ukapewa mfagio. Niliona wengine wamepewa fimbo, kila mtu kwa fimbo kanisani wanatandika. Ukikaa vibaya utatandikwa wewe, maana kila mmoja yuko busy anatandika. Wanatandika nini? Wanatandika sakafu, lakini wanamtandika nani? Shetani. Wanatandika, wanasema achia hapo, sijui gari langu. Mimi nikasema hao watu wana wazimu. Wanatandika tena fimbo kikweli, ukipatikana na hiyo fimbo. Nikasema huu ni wazimu. Kwa sababu kuna mtu mmoja na mchungaji yuko pale, yeye anatembea na microphone kama navyo. Nikasema huu ni wazimu. Hakuna connection. Lakini watu wanatandika sakafu. Wengine wakaambiwa chukueni mfagio. Mfagie, mfagie, fagieni, fagieni uchafu wote. Hakuna connection. Lakini watu wanafagia. Njoo ukae na hao watu. Unawaona wako kwenye kibuyu. Wamefunikwa na giza. Kwa sababu hakuna mawasiliano. Sasa hicho kitu kinamuumiza Yesu. Kwa sababu aliimwaga hiyo damu ili sisi tuwe connected na yeye. Sasa na kwa sababu anaona kwamba hakuna kitu ambacho, hakuna taarifa kama zinamfikia ni chache za wale wachache. Kwa hiyo anasema, anadai tena, hii ni kwamba anatupenda tu, kwamba sisi tumemwacha, tumezungukia mambo yetu, lakini bado anatutafuta tena. Alitutafuta msalabani, lakini bado anatutafuta. Kumbukeni tu damu yangu ilimwagika, kumbukeni damu yangu ilimwagika, bado ninawahitaji. Huu ni upendo wa pekee na ni wa ajabu. Kwa hiyo tuna hii task ambayo tumepewa Ya kujifunza damu ya Yesu ili damu ya Yesu iweze kuwa hai tena kwa kanisa. Na katika kujifunza wiki iliyopita tulitembea katika kitabu kile cha, nafikiri ni Walawi, tulitembea kwenye kitabu cha Walawi, tukaona pia kuhusiana na uhai wa damu ambayo tukajifunza jinsi gani ambavyo ama kwa nini Mungu aliwaambia taifa la Israeli, aliweka ile sheria ya kutokunywa damu ya wanyama. Ilizuiliwa kwa sababu Mungu alitakasa wale wanyama kwa sababu alikuwa anatumia damu yao. Kwa hiyo damu yao ilipotakaswa kwa ajili ya matumizi ya ukombozi, matumizi ya uponyaji, matumizi ya msamaha na mambo mengineo mengi ambayo alikuwa amewaekea katika zile sheria zao, ikawa ile damu ama damu ya wanyama ikawekewa sheria kwamba wasinywe damu. Na tukasema ni kwa sababu pia damu imebeba uhai, kwamba damu ina uhai na uhai wa mnyama uko ndani ya damu. Kwa hiyo mimi nikinywa ile damu, basi nimekula yule mnyama, nimekula uhai wa yule mnyama. Tulieleza kwa kirefu sana, naomba nisiingie huko ndani, lakini tuliangalia kwamba Mungu alitumia damu ya wanyama kuifanya kama damu yake sasa akaitumia ili kuleta ukombozi. Na tukaona kwamba damu yake, yani damu ya wale wanyama ambaye ilitumika, tunaona hata tuliona taifa la Israeli jinsi ambavyo walipitwa na wakati malaika alipokuwa anaenda kuua wazaliwa wa kwanza, walipewa sheria wakaambiwa waweke damu, wapake damu kwenye miimo na kizingiti chao, alafu yule malaika ataona damu ndio aweze kupita, hataona mtu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo, kuna alama, tukasema kuna alama ambazo tuko nazo, ambazo alama mojawapo ambapo kanisa tuko nayo ni damu yake Yesu. Kwa hiyo ndio nikasema kwamba yeye anataka aone damu kwa sababu kuna connection kupitia damu yake. Lakini sasa kunapokuwa hakuna connection ya mimi na yeye kupitia damu yake, ananiona wapi? Na damu yake ndio imebeba agano letu, agano langu mimi na yeye, ama agano la kanisa. Sasa tukaona kwamba ni jinsi gani ambavyo wale taifa la Israeli walipewa kanuni namna gani watakavyofanya, na waliambiwa wakishachinja kondoo namna gani watakula ile nyama. Yaani kulikuwa na vipengele vya kanuni ambazo waliwekewa ili basi ndio waje ndio ile damu iweze kufanya kazi. Kwamba sio kwamba waliambiwa tu kwamba chinjeni mchukue damu mpake. Walipewa hata na jinsi ya kula ile nyama, tukasema waliambiwa wale haraka. Tena eneo walipewa katika mtazamo fulani, na pia ile damu ilipopakwa sasa, sio kwamba mtu anaamua tu mimi nitapaka pale juu. Ilikuwa lazima wapake juu, wapake na chini. Kwa hiyo kabla malaika hajaona ile damu, kwanza kuna taarifa zitokanazo na mimi kutii zile kanuni. Kwa hiyo zile kanuni ndio zinasababisha ile damu iwe hai pale mlangoni. Kwamba wale walipopokea ile taarifa kwenye Kutoka 12 ndio tulisoma hapa. Utasoma wewe mwenyewe zile kanuni utazisoma. Kwamba kuanzia mstari wa kwanza ukisoma utakutana nazo. Zile kanuni ambazo walizokuwa wamepewa namna gani ya kula zile nyama na nini, ndio zilikuwa zije zikaseme ama zikatangaze uhai wa ile damu ya mnyama pale. Lakini sasa kama wasingefuata ama kama kuna ambaye hawakufuata, ina maana damu ile kupaka kwenye miimo ya mlango na kwenye kizingiti isingeonekana ama haitaonekana. Ndio hicho ambacho tunachosema kwamba kwa kanisa kuna kanuni sasa ambazo sisi kama kanisa tunapaswa kuishi kwayo, ndipo uhai wa damu ya Yesu uonekane ndani yetu. Hatuitumii tu kwa sababu ilimwagika pale Calvary. Ndio maana nikasema kwamba Yesu ni very expensive kwa sababu na gharama ambayo aliilipa ya damu yake ni gharama ya juu sana. Kwa hiyo hakuilipa tu ili iweze kutumika kwa sababu ni damu ilimwagika.